Kanisa la Mahanaim, Mahanaim Church of Tanzania. Unajua kuna watu wanasali hapo, ukimuuliza unasali kanisa, nasali Mahinahina. Sasa jamani, hii ubao liko pale limeandikwa kila siku. Unasali Mahanaim. Mbona inakuwa ngumu sana? Imeandikwa Mwanzo 32 mstari wa pili. Yaani ukiingia kwenye Biblia Mwanzo tu 30 na ngapi? Na mbili mstari wa ngapi? Sio Mahinahina, inaitwa Mahanaim. Yaani ni ngumu kweli, inakuwa kama jina la Kiingereza, sio la Kiingereza, la Kiswahili Mahanaim. Kuna watu wengi wamejaribu hebu ngoja kidogo, maana hili jina ni gumu, ninalisahau. Mahinahina, Kanisa hili linaitwa Mahanaim. Tumelipata Mwanzo 32 na mstari wa pili. Ninaomba usije ukasahau tena. Nitakuja nikuulize baadaye haraka haraka. Mahanaim, hebu rudia Mahanaim. Hebu rudia tena Mahanaim. Basi hautasahau. Jipigie makofi tafadhali. Ninaomba na wewe uliyefika kwenye eneo hili la kanisa letu jipigie makofi tafadhali. Ninaomba nikwambie, nipe moyo wako, nipe na masikio yako. Hii ni semina ya kufungua ufahamu wa akili zako na moyo wako. Ninaomba sana kabla sijaendelea na kukupa somo, twende Waefeso 1 mstari wa 18. Waefeso 1 na mstari wa 18. Waefeso 1 na mstari wa 18. Waefeso 1 na mstari wa 18. Nisome dada, Waefeso 1 mstari wa 18.
Imeandikwa Waefeso 1:18.
Ndiyo. Ndiyo.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Amen.
Macho yako yatiwe nuru ili uweze kujua jinsi Yesu alivyokupenda na jinsi alivyotajiri wewe. Wewe uliyeko hapa, wewe uliyefika leo, jijue, macho yako yatiwe nuru na Mungu akusaidie. Lakini macho yako yanayosema sio hayo unayoangalia, ni macho ya wapi? Ya rohoni. Mimi ninawaza sana na hili jambo, kama nitakukwaza naomba tu utanisamehe. Nawaza sana, ninawaza kwamba tumezaliwa, kuna wengine ni mababu, wana miaka mingi, wamelisoma, yani wamelisoma neno, wamelisoma toka utoto, wamekuwa wanasoma mpaka leo wanalisoma neno, lakini hana nuru. Kuna nini kinachosababisha neno umelisoma lakini ukose nuru? Naomba uwe makini sana. Niliogopa kumuuliza mtu, nikaanza kumuomba Bwana ili aniambie. Nimehangaika nalo mwaka mzima, kwa sababu yani unamkuta mzee ana miaka 75 anakwambia mimi toka utoto wangu nilikuwa KKT na sasa nina umri huu. Unamkuta mbaba anakwambia mimi nilikuwa Roman Catholic na watoto wangu nimewakuta huko. Sasa neno mzee anakusomea Biblia akiwa amelala, ukimgusa anakupa neno. Sasa nilikuwa namlilia Mungu, kwa nini neno analijua baba, lakini kwa nini ana matatizo mengi namna hii? Shida iko wapi? Yaani unamkuta mtu analijua neno, anakupiga kwa neno, anaongea kwa neno, lakini bado kuna kitu kimepungua kwake. Popote palipo na neno lile la kweli, Kuwepo na Roho Mtakatifu. Hebu mwambie jirani yako, popote palipo na neno la kweli pana Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni mwanga. Unaweza ukasoma neno, unaweza ukaibadilisha Biblia, lakini Roho Mtakatifu hayupo, ukawa umekariri maneno, hakuna kitu chochote. Roho Mtakatifu ndiye anayelifanya neno liwe na nguvu. Roho Mtakatifu ndiye anayelifanya neno liwe na mwanga katika maisha yako. Kama umenielewa, piga makofi. Ndio maana Mungu anasema moyo wako utiwe nini? Kwa Kiswahili cha kawaida utiwe nini? Mwanga. Yaani moyo wako uwe na Roho Mtakatifu ili uyajue maneno ya Mungu. Ukiyajua maneno ya Mungu umepokea utajiri. Ukiyajua maneno ya Mungu umepokea ufahamu. Ukiyajua maneno ya Mungu umepokea mume. Ukiyajua maneno ya Mungu umepokea mke. Ukiyajua maneno ya Mungu umepokea akili zaidi ya zile za shuleni. Sema, Baba, ninaomba, ninakuomba moyo wangu utiwe nuru. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu uliye mwanga wa maisha yangu, karibu Baba, karibu Baba kwenye moyo wangu ili uwe na mwanga kwa jina la Yesu, amen. Naomba nikwambie uwazi, popote palipo na neno bila Roho Mtakatifu, lile neno liko kwenye giza na limekufa. Nitasema uwazi kidogo. Kuna kanisa linasema hakuna Roho Mtakatifu. Mimi nakwambia neno kweli litahubiriwa, lakini halina nuru wala halina mwanga. Kama kuna kanisa lipo linasema hakuna Roho Mtakatifu, hakuna nuru, hakuna mwanga. Ninaomba sana, kila ulipoliona neno limeandikwa, utaona limesindikizwa na Roho Mtakatifu. Neno bila Roho Mtakatifu halijakamilika. Naomba uwe makini sana. Narudia, neno bila Roho Mtakatifu halijakamilika. Na ndio maana wote watumishi wa Mungu waliowahi kutangulia walisema Roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu rudia, Roho wa Bwana yuko juu yangu na kusema. Sisi hatuwezi kusema Roho wa Bwana yu juu yetu, maana Yesu wakati anaondoka alisema, akasema sitaweza kuondoka bila kuachia msaidizi. Sasa hivi tunasema Roho Mtakatifu anasema, sio yu juu yangu na kusema. Pigie Yesu makofi. Nilikuwa ninakuomba sana unisikilize. Ninaanza na msingi uweze kuelewa. Tunaanza na msingi leo. Somo letu, mwambie jirani yako, leo tunaongelea athari ya urithi. Mwambie kwa sauti. Mwambie tena, leo tunaongelea athari ya urithi au athari za urithi.
Amina, amina. Tunaongelea nini? Athari za urithi. Kuna jambo umeachiwa linakutesa mpaka leo. Uliachiwa mkoti. Wewe ni mwanamke, walipokuwa wanagawa wamekupa mkoti wa babu. Unao ukilala eti una mpaka mmeo anakuuliza huo mkoti vipi? Unamwambia kwani hujui kama ni wa baba yangu aliyefariki. Wa nini? Umeachiwa matatizo. Sasa leo nataka kuweka msingi kidogo, halafu kesho nitakwambia kwa nini umeachiwa mzigo huo na kwa nini unao mzigo huo. Twende taratibu. Mwambie jirani yako athari za urithi. Mwambie athari za urithi. Urithi ni nini? Muulize jirani yako urithi ni nini? Urithi tunaweza tukasema kwa lugha nyingi, unaweza ukasema urithi ni kupitisha, urithi ni kubakisha, urithi ni kumiliki, urithi kumiliki labda mali, si ndio? Kumiliki mwenendo, kumiliki maisha fulani toka kwa wazazi au kizazi. Nikisema yale yanayopitishwa ni yale yanayobakishwa. Kupitisha ni yale yanayobakizwa, mazuri au mabaya. Sasa kwenye urithi tutagawa makundi mawili. Tutagawa makundi mawili kwenye urithi. Kundi la kwanza tuweze tuseme ni kundi la vitu vinavyoonekana, yaani miliki ya mali. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza nimesema vitu vinavyoonekana, miliki ya nini? Ya mali. Naomba nikae kidogo hapo kwenye kundi la kwanza, vitu vinavyoonekana. Mfano niseme mimi nimekufa. Mimi nikifa, mimi nikifariki, nitaacha vitu ambavyo watamiliki, mfano nyumba, viwanja, nguo, viatu. Hivyo ni vitu. Imeandikwa Methali 19 na mstari wa 14. Ninaomba uwe makini sana.
Imeandikwa Methali 19:14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke.
Ndiyo, ndiyo, inatosha hapo tu. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa baba. Hebu turudie wote. Nyumba,
Nyumba
ehe, ehe.
na mali ni urithi mtu apatao kwa babaye.
Kumbe hata Biblia inaruhusu kwamba wewe baba unapotafuta wahesabie watoto wako. Kundi B ni urithi wa utu na mwenendo. Namba mbili ni urithi wa utu, mwenendo. Imeandikwa Timotheo wa pili 1 na mstari wa 5.
Imeandikwa, nikiikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo. Huyu Timotheo hajalisi nyumba, huyu Timotheo hajalisi mali, yeye amelisi utu na mwenendo wa maisha wa imani. Kumbe tunagundua kuna urithi wa mali na vitu, lakini kuna urithi mwingine ambao ninaweza nikasema urithi wa ulimwengu wa roho. Aha, kama Timotheo yeye alirithi imani, Sawa na mimi, inawezekana kwenye ukoo wetu kulikuwa na imani. Nimelisi imani isiyofaa, nimerithi mwenendo usiofaa. Ndugu zangu katika Kristo, ndugu zangu katika Kristo, Yesu alitoka mbinguni kuja duniani. Lengo kubwa alikuja kutukomboa sisi, kutukomboa sisi tutoke kwenye mwenendo usiofaa. Kama unakumbuka tu, mababu zetu waliotangulia hawakumwabudu Mungu. Waliabudu milima, waliabudu mawe, waliabudu visima, waliabudu miti. Tulikuwa wote kwenye mwenendo usiofaa. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, ulimwengu wa roho. Mimi nimerithi mwenendo usiofaa. Nimegundua kwenye ukoo wa baba kuna laana. Nimegundua kwenye ukoo wa baba hatuolewi. Nimegundua kwenye ukoo wa baba hatujengi nyumba. Hata baba ameachiwa nyumba ya ulisi, hatuna nyumba. Tumelisi mwenendo usiofaa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wewe roho ya uharibifu kwenye ukoo wa baba na kusambaratisha, mimi na ukataa mwenendo usiofaa niliolisi kutoka kwenye ukoo wa baba. Kuna mwenendo usiofaa niliambiwa baba aliiba nyumbani, na mimi naona naelekea huko kwenye mwenendo usiofaa. Leo na ukataa, leo na ukataa, leo na ukataa kwa damu ya Yesu. Kama hujaokoka, kama hujamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kwenda tofauti na ukoo wa baba yako. Huwezi kwenda tofauti na ukoo wa mama yako. Ondoka kwenye mwenendo usiofaa uliourithi kutoka kwa mababa, kwa mababu, kwa mabibi. Sema leo, nimelisikia neno lako Baba wa mbinguni, ninaomba niondoke, nihame kwenye mwenendo usiofaa niliourithi kutoka kwa babu na kwa bibi, na ukataa mwenendo usiofaa kwa jina la Yesu.